Moja kwa moja kutoka uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, ligi kuu ya soka Tanzania bara, Coastal Union Mangushi wanawaalika dimbani Singida Fountain Gate kutoka Mwanza. Ni kwamba timu zote mbili tayari ziko pale, wanaonekana Hamisi Changwalu mwana wa zuoni na Lei Matampi anaendelea kusimama pale langoni kama kawaida, lakini Chuma Ramadhani yeye atakuwa pale. Sasa hiki ndicho kikosi cha Singida Fountain Gate, mfumo wao ni 4-4-2. Ni kocha huyu wa Coastal Union, ni kocha ambaye amekuja kubadilisha mwenendo na mwelekeo, limebadilika kabisa. Lakini huyu ni Ngawina Ngawina, kocha wa timu ya Singida Fountain Gate. Rifu karibu katika dakika 90, naiweka na mimina maridadi, najibiwa kule Kiombo na nyaka pale goalkeeper Lei Dennis Mozaka. Dennis fanikiwa kumtambuka, lakini anakataa. Azizi anasema ahili ya lawama kuliko fedhea, na anachukuliwa hatua za kinidhamu. Kumbe na wengine huwaita wagosi wa kaya. Inawekwa vizuri huku Yahaya kali baina ya mtu na mtu, inawekwa na chini kule na kula nguzo, inagonga mtambao wa panya. Kimbilio ule mpira vizuri, Dennis Mozaka weka maridadi kule, anacheza nafasi ile hatari, yule cheza ule mpira una Coastal Union. Mangush yule wanashindwa kuunganisha mpira ule, zikishambuliana kwa zamu. Haule alitoka golini. Haya, jaribu kuangalia tena, naiweka kwenye nafasi kule, bado Mozaka. Dennis ingia vizuri kwenye njia kule, bado anacheza, anapata goli. Coastal Union anapata bao. Crispin Ngushi mara hii akiwa na utulivu, akiangalia namna ambavyo makosa yale yale ya goalkeeper Benedict Haule wa Singida Fountain Gate. Crispin Ngushi anarejesha furaha iliyokuwa ikisubiriwa kiasi dakika 25 na Coastal Union wakiwa nyumbani wanatangulia. Ni upande ule ule ambapo BMS Pano amekuwa na uzembe hali kadhalika, na jaribu kuzungumza nao. Naam, kipenga kinapulizwa. Haya, inawekwa ngoma ile inakwenda nje, goal kick. Njia Frank Mkumbo sasa, Amos Charles Karikiro inawekwa kwenye njia kule, ajaribu kucheza tena, nafasi nzuri. Habibu Kiombo anacheza mpira unakwenda nje, inawekwa na Yahaya Mbegu, bado refari anasema cheza mpira. Azizi Andabwile, kadi ya njano. Wanazidi kujiimarisha Coastal Union katika msimamo. Dakika 45 za kwanza zinakamilika tayari, shughuli hiyo karibu katika ngwe nyingine hii. Zitakapokamilika tutajua hatima. Mimi ni Hassan Hebed Mvula na kurejesha tena katika moja kati ya naweka bao la pili. Mangushi kama kawaida wakiwa nyumbani wanatakata, wapo katika shangwe ya kipekee, hawakuhitaji kufanya subira. Ni katika zile dakika za mwanzo kabisa wanakwenda kuserebuka. Mangushi, Gerson Gwalala, Kiata Ajay anacheza huku, foul. Miraji Abdallah, Miraji chezewa tena madhambi, kadi ya njano. Enoch Ata Ajay jaribu kuweka tena huku, Crispin Ngushi anacheza, goalkeeper Benedict Haule alijitwisha ile, wakijikongoja, inawekwa katika nafasi, kunacheza, anapangua goalkeeper Benedict Haule, kataliwa, bado inachezwa tena katika nafasi, Enoch Ata, Enoch anacheza goalkeeper Ley Matampi amekwisha anza na Dickson Ambundo. Ambundo anaiweka kwenye nafasi kule, anacheza goalkeeper Ley Matampi anapangua kona. Feli Mulumba, mpira umekwenda nje. Feli Mulumba, Hija Ugando, Ugando Hija Ugando anacheza goalkeeper Benedict Haule. Kikoti tena Kasindi Lawi anapoteza ule mpira sasa, nafasi la Ndabwile inawekwa kule, Kiombo anapoteza nafasi ile. Hata hivyo ulikuwa tayari uko kwenye mikono ya goalkeeper Ley Matampi. Ibrahim Ajib cheza tena Hija Ugando ajibu Kawina na mpira umekwisha, dakika 90 zinamalizika. Wanaonufaika zaidi ni Coastal Union Mangushi, wanapata tena alama tatu wakiwa nyumbani. Coastal Union Mangushi wanafanikiwa kupata alama tatu wakiwa nyumbani. Coastal Union 2, Singida Fountain Gate 0. Asante na kwaherini.